Neno linalokubadilisha na linalokuingizia roho sio neno lililopo kwenye Biblia, bali ni neno lililopo moyoni mwako. Asema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuimba kwa neema. Neno litakalokubadilisha, my friend, sio neno ambalo lipo kwenye iPad yako, bali ni neno ambalo limetoka kwenye iPad na limeingia kwenye moyo wako. That is the only word that will change you. That is the only word that will take you forward. So anza kupakua neno kutoka kwenye Biblia na lipakize neno kwenye moyo wako. Pakua neno kutoka kwenye Biblia hiyo na lipakie wapi? Ndani ya moyo wako. Kwenye ulimwengu wa mitandao kuna uploading na kuna downloading. You download and you upload. So we download the word from our Bibles and we upload the word in our hearts. Then after that, we offload the word to our situations.